Mwanangu leo nina furaha yani sikufichi.
Furaha gani mwanangu?
Ah, yule demu alikuwa ananizungusha kipindi chote kile. Leo siamini amekuja kunikubalia. Yaani nahisi kama ndoto vile.
Kweli mwanangu, mademu wengine waongo.
Mimi nikudanganya.
Wewe sio demu kwa hiyo anakupenda sana kuja wengine waongo, yeye anakuja kimaslahi tu. Kifupi.
Mimi sijui ila mimi kiufupi yani nampenda kweli yule mwanamke kutoka moyoni.
Ila sikia mwanangu, shana kugawa mimi hapa. Mimi nakuomba kwa naye makini yule demu kama kweli amekubali nini? Kwa naye makini.
Hivi Naila, kwa hiyo unanizungusha unajua, au labda ndo maneno unaniambia na Bele kuwa wewe unipendi, labda kwangu upo kimaslahi tu. Kwa nini labda mpaka unanifanyia hivyo? Hebu niambie kosa langu hasa mpaka nili.
Kwa hiyo wewe umetoka hapa habari zetu mimi na wewe umeenda kumwambia Mabele, eh? Hivi kweli una akili? Hivi Mabele nani wako mpaka umwambie? Namhusu nini yeye? Eh? Mimi nakupenda, kama kwa sikupendi si ningekwambia ukweli. Kwanza ndio leo zako. Kwa hiyo niamini.
Ah, mimi nakuamini.
Ah, si ndio uniamini?
Mimi na
Mimi nilikwambia kwamba leo mimi najisikia vibaya. Kwanza mimi nitaondoka nitakukimbia. Mimi sasa ukimbie, mimi nakupenda wewe. Sasa kumbe mtu mwingine zaidi yako wewe.
sawa, lakini mbona kama unasema unaumwa? Juzi umeniambia unaumwa, Jumatatu uliniambia unaumwa. Hivi ni kweli unanifanyia unaona ni haki? Jaribu kuwa na moyo wa kibinadamu basi. Kumbuka mimi nani wako kwako. Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda kweli na.
Najua kwa unanipenda, hata mimi pia nakupenda. Ndio ile kwa mimi naumwa. Sasa sikuongopea, kwani nikuongopee? Naumwa kweli, sikuongopei. Na huyo Mabele huyo anakuambia stori hizo. Na nikinyanyuka hapa au nikijisikia vizuri, lazima nimfuate mimi kule. Maana ananifuatilia sana maisha yetu. Nitamfuata, nitaenda kumchamba, lazima nijue vizuri.
Wanateseka kwa ajili yako Baba Gifti. Nikueleweje mimi Baba Gifti? Oh baba, wajua wazi yeye ni shemeji yako. Nikueleweje mimi Baba Gifti? Oh baba, wajua wazi yeye ni shemeji yako. Ni wiki ya pili sasa.